Nisikilize, wewe unaye hamahama wewe, nakuonea huruma sana. Leo upo Katoliki, kesho uko Lutherani, kesho kutwa umekuwa Sabato, kesho kutwa umekuwa Momposa, kesho kutwa umekuwa Mjodevi. Hello. I'm really feeling sorry for you. Pole sana. Ngoja nikwambie siri moja ambayo hujaijua. Kwa kuwa binadamu tuna mwili na roho, roho zetu zina tabia moja tu. Roho zetu zinafanya kitu kinaitwa backup. Umeona? Roho zetu ni backup ya miili yetu, na ndio maana ukibatizwa unabatizwa kwenye mwili, lakini hausikii anayekubatiza akikwambia kwamba na ubatiza mwili huu kuanzia leo utaitwa labda CarlesJr. Aseme hivi, asema ninakubatiza, alafu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu au whatever. Lakini na uhakika hata Wasabato kama wanabatizana, sidhani kama wanabatizana kwa kusema ninaubatiza mwili huu sasa kuanzia leo utakuwa unaitwa fulani. Kwa roho zetu ni backup, yani ni backup ya miili yetu. Yani mwili huu ni kama kopo tu. Na mwili una vitu vitatu. Usiuone uko hivi kama hivi ulivyo. Kuna body, yani mwili kama huu box. Kuna mind, brain, alafu kuna soul, roho. Unaona? Kwa hiyo roho ni backup ya hivi vitu viwili, mind and body. Unaona? Sasa wakati roho ikiwa inafanya backup au ikiwa inahifadhi vile vitu ambavyo mwili unavipitia au unavifikiria kupitia mind, kuna uwezekano ukafanya backup ambayo ni fabricated. Sasa ukifanya backup ambayo ni fabricated, siku ambapo unahitajika kuprove kuhusu ile backup yako, utajikuta una fail. Kwa utajikuta unaingia kwenye 19 ya kurestore kile ulicho backup ili ukifanyie manuva au marekebisho. Unaona? Na kwa bahati mbaya ukifanya manuva kupitia mind peke yake, body and mind peke yake bila kuishirikisha soul, vile vile bado utakapofanya backup ya mara ya pili utakosea. Kwa hiyo kinachotakiwa lazima kila unapofanya backup ya vitu vyako, especially vitu ambavyo vinahusisha mambo ya kiroho, hakikisha haushirikishi mind and body peke yake, haushirikishi mwili na akili peke yake, unashirikisha na roho. Hauwezi kuishirikisha roho kama hujai activate, hujaisisimua, hujaiamsha, yani ikajitambua kwamba ipo ndani ya huo mwili wako. Unaona? Kwa lazima uisisimue, uiamshe. Na unawezaje kuiamsha? Unaweza kuiamsha kwa kupitia uhalisia wa imani yako. Yaani unaamini nini? Na kile unachokiamini unatumia sasa kuactivate au kuifufua au kuiaminisha roho yako kwamba kile unachokiamini ndicho kilivyo. Unaona? Na kama nilivyosema kwamba roho ni backup ya mwili, na maana katika mapito yako yote utakayokuwa unapitia, ukifanya backup ambayo ni real, ambayo umeiamini na unaamini kwamba ndio ukweli na uhalisia ulivyo, basi kila kitu utakachokipitia hutaona kwamba ni changamoto. Utaona kila kitu ndivyo kinavyotakiwa kiwe, na roho yako ndivyo itakavyokulead, itakavyokuongoza. Kwa hiyo Tujifunze kuactivate roho zetu. Activate roho yako pale ulipo, jifunze kuiactivate roho yako pale ulipo ili uone usahihi wa mambo ambayo unayafanya. Sasa rafiki yangu, unataka kuactivate ukiwa sijui wapi huko, ndio hivyo sasa. Unafikiri kwamba ukiwa labda sehemu fulani utaactivate zaidi, ukifika kule unajikuta umeingia kwenye 19 za ngoma. Kila siku unaruka masebene tu. Unatoka hapo unaenda sehemu nyingine tena unajikuta umeingia kwenye 19 za kujimaliza. Unasikia kesho kutakuwa na sadaka ya kujimaliza, unaendelea kujimaliza. Unaenda sehemu nyingine unakutana na zari au umeangukia kwenye ushirikina. Unaangukia kwenye ushirikina, unasikia mimi ndo kiboko ya wachawi. Utahama sana, kwa kifupi utahama sana. Lakini kama hujafanikiwa kuactivate roho yako, you won't succeed. Hakikisha umeiactivate roho yako. Sasa utaiactivateje? Nimeshakueleza. Ukishindwa kuelewa, tafute. Tuko hapa. Hii ndio YTV channel. Tunaendelea kukufunza mambo mbalimbali, tunaendelea kukuinjilisha, tunaendelea kukupa michongo mbalimbali ya kimaisha inayohusiana na mambo ya kiroho. Tumalizane na hili humu tu, umezaliwa kwenye moja. Haya, twende kazi sasa hapo, twende DJ.
Amri kumi za Mungu msingi wetu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.